Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mara moja kwa moja tuanze kusema shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujasubscribe usibaki nyuma. Wakati tunapokuwa unatazama video yako hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya gusa maandishi, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya gusa hiyo alama kengele ambayo ipo ni kulia tu mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa unakuwa unapata video zetu na habari zetu pamoja na taarifa zote ambazo moja kwa moja tuko tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Pili niseme shukrani na asante sana sana kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za Nyundo TV. Yes, bana, taarifa ambayo imeweza kutufikia mezani kwetu ni taarifa ya msiba ambapo mwandishi wa habari na mtangazaji au unaweza kusema kwamba presenter ambaye anatambulika kwa jina la Fred Fidelis au maarufu kama FREDWAA. Ya taarifa ambayo tunayo mezani kwetu ni kwamba FREDWAA amefariki dunia siku ya jana, ambapo inasemekana kwamba alikuwa yupo kwenye gari na walikuwa wawili kwenye gari hilo, na dereva ambaye alikuwa anaendesha gari hilo alikuwa amelewa, na punde tu sipunde walikuwa liweza kutokea hatimaye wakajikuta kwamba wanaingia mtaloni, na maana kwamba gari lilikuwa linaacha njia na likaingia mtaloni, na inavyoonyesha kwamba dereva hakuumia hata kidogo, na wala marehemu Fred hakuumia hata kidogo, bali tu alipata mshtuko ambao uliweza kumpelekea kufariki. Na ajali iliweza kutokea maeneo ya viwanja vya Tanganyika Packers ambapo mchungaji Mwamposa anaendesha ibada zake, na mpaka sasa dereva huyo anatafutwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa maelezo mawili matatu kuhusiana na kwa nini amejaribu kuvunja sheria ya kuendesha gari akiwa amelewa na vitu kama hivyo. Na kwa taarifa zote ambazo litakuwa linatokea, au tuseme tu kwamba kwa taarifa kamili kuhusiana na msiba huo, kwamba lini kitatokea, wapi atazikwa, au swala zima la mlolongo mzima wa ibada ya kuaga itafanyika wapi, kanisa gani na makaburi gani, endelea tu kubaki hapa hapa Nyundo TV. So nikukumbushe tu ya kwamba kubaki Nyundo TV maana yake ni kusubscribe YouTube channel yetu. So hivyo basi, kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa na subscribe hapo pembezoni au kulia kidogo mwa hii video ambapo ulikuwa unatazama, alafu kuna alama kengele itatokea, gusa hiyo alama ya kengele. Mwisho kabisa unaweza kuangusha comment yako kuhusiana na ajali hiyo au kuhusiana na taarifa kamili ya habari ya msiba huo, na unaweza ukawafanya kama unatoa pole katika familia ya FREDWAA kuhusiana na kipindi kigumu ambacho wanacho. Unaweza kuongea neno lolote ambalo linaashiria kwamba umeguswa na msiba huo na neno lolote kwa pole. Hii Nyundo TV, thanks for listening.